Chasambi alitaka kurudisha mpira nyuma, lakini ikawa na spidi ndefu na tukajifunga wenyewe. Lakini kitu kinachonishangaza ni kwamba ikitokea bahati mbaya basi kila mtu anamrukia huyo mtoto. Huyo ni mtoto na si vizuri, mjue hiyo ndio mahala pa kupatia kula kwake. Sasa mnapoanza kumshambulia mnamvunja. Nashangaa sana watu wazima tu, watu wenye akili, unaona mnaanza kuzungumza maneno ambayo hayaleti faida yoyote. Watanzania wote Simba na Yanga waelewe huyo mchezaji ni hazina, sio wa Simba, huyo ni hazina wa timu ya taifa. Sasa mnaanza kumvunja kisaikolojia, huyu mchezaji anaweza kaja kupotea kwa ajili ni mdogo. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa, ikitokea bahati mbaya basi mtu anakubali. Watu wameshindwa, hii ilikuwa ni game na tumetoka draw. Mtakumbuka miaka 20 iliyopita kwenye kombe la dunia, Italy ilikuwa anacheza na timu sikumbuki ipi, kulikuwa na mchezaji Baggio ambaye alikuwa anang'ara, akakosa penalty, wao wakakosa kombe la dunia. Sasa hivi vitu vinatokea, mchezaji forward akikosa goli haina neno, lakini huyu mchezaji maskini amejaribu kurudisha mpira nyuma, mnaanza kumshambulia. Watu ajabu sana nyinyi. Nyinyi nashindwa kuelewa nyinyi, kama angekuwa ni mtoto wenu huyo au angekuwa ni mdogo wenu mkamshambulia hivyo? Sasa tuache kuwa watoto, tuamke na tuwe wakubwa. Sio kwamba Chasambi ni mtoto wangu. Wachezaji wote kwenye ligi hii ni watoto wangu. Na mimi sitakubali mchezaji yote asakame, awe mchezaji wa Yanga, awe mchezaji wa Coast, hao wote ni watoto wangu. Kwa hiyo haipendezi, sisi watu wazima tunatakiwa tuwa encourage watoto wetu waweze kuendelea. Lakini tunaona tu kwa ajili anacheza Simba, tunaanza kushambulia. Yanga wanasahau kabla ya miaka 3 walianza kugombana. Mimi ndio nikatoa statement kwamba msigombane, mnaweza mkashinda, na kweli walienda kule wakashinda, ndio wakaweza kufika finali. Sasa ajabu na wapenzi wa Simba, nyewe mnachezewa na akili na watu wa Yanga, alafu nyewe mnakubali kuchezewa. Hawa watu wa Yanga wanataka kuwaondoa nyewe kwenye mstari na nyewe mnakubali. Watu ajabu. Kuna jamaa moja juzi akazungumza huyu hafai afukuzwe, alafu jana nasikia bana nilikosea. Wewe unakoseaje mtu mzima? Unapozungumza mpenzi wa Yanga, mpenzi wa Simba, ndio unampa nafasi mpenzi wa Yanga kushambulia. Yule mwingine mtu mzima